Kina mama kutoka wadi ya Ng'enda, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu wameandamana kulalamikia kero la upishi na unywaji wa pombe miongoni mwa waume zao. Wanadai hali hiyo imeathiri utendakazi wa waume zao ambao sasa wamesalia kuwategemea wake zao. Kwingineko, aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuzua chuki na migawanyiko, akisema hali hiyo inatishia usalama wa taifa hasa majira haya ya siasa za BBI na uchaguzi mkuu baadaye mwakani. Shadrack Miti na mseto wa taarifa hizo.
Kina mama hao kutoka eneo la Ng'enda, Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu wameelezea hasira na matamko yao kutokana na kile wanachokitaja kuwa kushamiri kwa upishi na unywaji wa pombe haramu, hali wanayosema imeathiri zaidi hali ya waume zao ambao sasa wamelemewa na majukumu yao nyumbani.
Pombe haramu imejaa huku kwetu na inatushangaza sisi kama wazazi, sisi kama mabibi za watu, juu tunazika watu kila saa. Kwa huu mwezi tumezika watu 6 na bado haijafika mwisho.
Sasa wanaitaka serikali kupitia maafisa wa utawala kwa ushirikiano na polisi kuingilia kati ili kuinusuru hali.
Unapata tu saa 1 ya asubuhi mwanaume anakuja na slippers, anataka ulishe. Siku hizi wamama ndio tunalisha wanaume. Tumechoka na pombe hii Gatundu.
Kwingineko katika kaunti ya Laikipia, aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya siasa za chuki na matusi. Akizungumza baada ya kukutana na makundi ya vijana na viongozi, Maina alionya kwamba aina hiyo ya siasa inatishia udhabiti wa nchi. Aidha, Maina ambaye kwenye uchaguzi mkuu uliopita aligombea kiti cha seneta wa Laikipia kupitia chama cha KANU, aliwataka wakazi wa Laikipia na Wakenya kwa jumla kuunga mageuzi ya katiba kupitia BBI.
Ukiangalia hapa makabila zote zimesanyika hapa. Kuna Wapokoti, Turkana, Samburu, Masai, Dorobo, everywhere. Lakini tunaweza kukaa na amani. Hii ni sehemu moja ya BBI ile tunataka watu washike.
Nao wawekezaji kwenye sekta ya ununuzi na uuzaji wa mashamba na nyumba wameelezea matumaini ya uchumi kuimarika tena baada ya kipindi kirefu cha msukosuko wa janga la korona. Ila wanawarai wanasiasa kuangazia sera zitakazoimarisha uwekezaji na uboreshaji wa mazingira ya biashara.
We are happy because so many people have learned big lessons, and one of the lessons that people have learned is the importance of owning a house. And it is in the government agenda, one of the big four agenda, which is housing, affordable housing. And we, as Mizizi Africa Homes Limited, we have positioned ourselves to be a key player.
It reached a point we wondered, will we survive? Because tourists were not coming, clients had paid, some had paid a lot of, we had gotten, sometimes we get bookings even 1 year in advance.
Nao washikadau kwenye sekta ya kubadilisha fedha kidijitali kupitia mtandao wameitaka serikali kubuni sheria mahususi ili kudhibiti ulaghai kwenye sekta hiyo.
We get difficulties because a lot of people understand any cryptocurrency business is a scam. So it would be nice maybe for the government to come up with new laws, to help us so that people can understand it will be easier for us to sell the cryptocurrency.
Shadrack Miti, KTN News.
Wakazi wa mji wa kale almaarufu Old Town katika jiji la Mombasa.